Hallelujah.
Hallelujah.
Because we cannot sacrifice the way he sacrificed.
Maana hatuwezi kujitolea anavyojitolea.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya.
We are not the one who sacrificed.
Sio sisi tunaojitolea, ni yeye anayejitolea kwetu.
He is the one who sacrificed to have us. He is the one who sacrificed to have us.
Ni yeye alitujitolea kwetu ili atufanye sisi watu wake, ili atufanye sisi wana wake, ili atufanye sisi wake.
To make us his people. To make us his children. To make us his own. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because this is what he needed from the beginning.
Maana hiki ndicho nilichokihitaji tangia mwanzo.
This is what he wanted from the beginning.
Hicho ndicho nilichokitaka tangia mwanzo.
So let us allow him
So wacha tukampe nafasi apate njia yake ndani yetu.
to have his way in our lives. Hallelujah.
Haleluya.
And I've come to tell you that Jesus did not call us alone.
Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu hakutuita sisi, aliita kila mtu,
He has called everyone. He has called the family.
aliita familia nzima.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Karibu ndugu yangu Mwamburi, Nicholas Mwamburi, makofi mazuri. Yuko wapi Jackson? Njoo bwana, uwape sifa moja ndio wachukulie hapo. Jackson njoo bwana. Ya kutumaini sina, si vibaya ukirudia. Amina.
Twangia makofi yako Yesu jamani. Cha kutumaini sina yeye. Bwana wangu Haleluya. Cha kutumaini sina. Sijasikia bado, sijasikia bado. Haleluya. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama. Kwake Baba nasimama, mwamba ni salama. Hebu pigia Yesu makofi mazuri jamani. Inapendeza kwa Yesu. Njia yangu iwe ndefu, Bwana wangu, haleluya. Njia yangu iwe ndefu mimi, mawimbi yakinipiga, kwake Yesu simama, ndiye mwamba. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Pangia Yesu makofi mazuri kabisa. Nikiitwa hukumuni mimi, haleluya, hivi kwa haki yake sina. Oh, nikiitwa hukumuni mimi, pigia Yesu makofi jamani. Haleluya. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama. Kwake Baba nasimama, mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama.
Haleluya. Jackson njoo. Ketini wapendwa. Najivunia siku ya leo. Magi kidogo tu, Jackson Magi simameni pale.
Wapendwa, huyu kijana ndiye kiongozi wa kwanza wa vijana tulipoanza huduma. Yeye ndiyo kiongozi wa kwanza wa vijana na alitupeleka vizuri mpaka wakati alipohamia sehemu za Shariani kule. Na Jackson nafikiri unamjua, Magi huyu kijana mnamjua. Hawa ni vijana ambao huyu ndiye alikuwa kiongozi wao in 2017 2018 tukiwa bado tuko upande ule, sasa hivi tuko upande huu. Na nashukuru Mungu amefika leo na najua Yesu atamtumia jinsi inavyotakikana. Ni kijana gani mwingine? Eric. Si kijana yule. Nani mwingine ambaye mlikuwa chini ya huyu jamaa kitambo kidogo?
Kioko. Kioko.
Kioko la. Kioko hapana. Pigia Yesu makofi mazuri. Kabla sijampa microphone, ningependa kuheshimu na kutambua ndugu yetu Omanga. Karibu tu tusalimie tena kwa heshima yangu kama mchungaji. Ninajua Yesu amekulinda hizo siku zote na umerudi salama. Ongea na kanisa kwa dakika chache ndio nikaribishe hawa ndugu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nami ninashukuru tena kwa nafasi hii ambayo nimeweza kupewa kusimama mbele yenu na kushuhudia jinsi Mungu alivyo mkuu, maana maandiko yanatufundisha katika Mark 11 verse 22, and Jesus answering into them and said, have faith in God. So kitu moja tu katika maisha yangu kabla sijamjua Yesu, na nilipomjua Yesu niliweza kuwa na imani, nikajua kwamba Mungu anatenda zaidi ya wanadamu. Nami ninamshukuru Mungu kwa kuweza kuniponya, maana hali ambayo nilikuwa napitia ilikuwa ni ngumu, na nilipitia katika hiyo hali kwa muda mrefu, lakini nikajua Mungu anaweza. Unapoweka tumaini kwake, kama vile ndugu yetu asubuhi ya leo alikuwa anahubiri kuhusu imani, unapokuwa na imani kwa Mungu, naye Mungu atakukumbuka hata kuacha. So mimi ninamshukuru Mungu, maana nilikuwa nawasiliana na mke wangu na watoto wangu, walikuwa wananiombea, na mke wangu akashirikisha mchungaji, maana mke wangu ni mtu wako na imani, na watoto wangu pia wakaona vita hii hatutaweza sisi peke yetu, wacha tukapate kushirikisha mtumishi wa Mungu pamoja na kanisa. Na mimi kuponywa kwangu, Mungu aliniponya, lakini nilijua si kawaida, ni kwa ajili ya maombi yenu. Na mimi ninamshukuru Mungu huyu. Mimi nitawahimiza tu kwamba mzidi tu kuwa na imani. Kumbuka mahali Mungu amekutoa, simama, usije ukanaswa tena ukarudi katika hali ya kutenda dhambi. Maana mimi nakumbuka kabla sijamjua Yesu, njia ambazo nilikuwa naenda nazo si njia nzuri. Lakini huyu Yesu aliponitoa katika giza akanileta katika nuru, katika kila jaribu napitia, siwezi penda ule shetani akaninase tena nikapate kurudi katika giza. Mimi nazidi kuomba Mungu azidi kunitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wake, maana maandiko yanatufundisha katika Psalms 118 verse 17, we shall not die but live to declare the work of the Lord, and we shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Mungu awabariki sana.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Ndugu yetu Jared Omanga amekuwa nchi za nje, lakini amerudi sasa, tuko naye. Si sawa? Atarudi tena kwa jina la Yesu na atarudi tena na tena. Si sawa? Mgeni wetu dada, simama kidogo. Tunakutambua, karibu huko mahali pasawa. Yesu akulinde na utembee pamoja nasi. Karibu sana. Dada Rebecca, good morning. Are you okay? Sister Rebecca, you are okay? You are welcome. There's no problem. You are welcome. Okay? Pia mimi nimekaa darasani bwana. Nimekuwa huko bwana. Eh? Nimekaa darasani. Wafikiria sikupita huko. 1 + 1 kwangu si 11 bwana, ni 2. Nimekuwa huko.
Alafu cha ajabu yenyewe ni kwamba ile shule nimesoma secondary Hamisi High School, nilimwachia huyu kiti changu. Nilipotoka ndio yeye anaingia. Kwa hivyo tumesoma secondary moja. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawapenda sana, ninaenda kuketi lakini namwacha ndugu atembeze sehemu. Karibu sana. Karibu sana.
Yes. Baba, kabla hujaenda kuketi, baba, kabla hujaenda kuketi, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Mungu ni mwema. Amen. Wacha nimalize na baba ili aweze kwenda kupumzika pale vile. Kuna huu mfuko umekuja ni kwa ajili ya shukrani. Ndio, naomba upokee na mimi itakuwa imepokelewa na Mungu. Amen.
Amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mama Pastor, njoo mbele. Simama tu kwa miguu yako. Wapendwa, ni mwanangu amenibariki. Nataka kuomba pamoja naye na mkiwa mko hapa mnashuhudia. Wacha tushukuru. Baba, nasema ni asante Yesu Kristo. Yesu, watu huzaa na kulea watoto wengi, lakini wengi hupotea, lakini kuna mmoja hurudi akamkumbuka babake. Nashukuru kwa ajili ya huyu kijana Mwamburi, amekumbuka wema japo kuwa ni kidogo niliyomtendea, lakini amekumbuka kunizawadia. Yesu, namkabidhi mikononi mwako kwa kazi aliyofanya, kwa pesa aliyopata, ili akumbuke kwa akili zake na kwa kumsaidia ili anunue zawadi hii aniletee. Wacha akazidi kubarikiwa. Baba, fungua milango katika maisha yake, mbariki zaidi katika maisha yake. Yesu, tawala maisha yake. Asante Baba. Angalie, imeshuhudiwa na wote ya kwamba amekumbuka japo wema kidogo niliyomtendea, naye amerudi kutoa shukurani. Wacha shukurani hii niikubali mimi na wewe pia juu mbinguni uikubali, njia zake zote zikafunguke.
Yes.
Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Ndio Bwana.
Amina. Barikiwa sana, karibu sana, karibu sana. Hebu chapa picha moja nzito hapa.
Yesu, asante.
Haleluya, tuambie Bwana.
Asante. Makofi mazuri jamani, shangwe na vigelegele.
Yes.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kile kimefanyika hapa mimi naona ni mahubiri tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama basi hamjapata kitu. Mimi ningekuwa mimi ningesema hiyo tosha. Kwa sababu ni kitu kizito. Bwana Yesu asifiwe. Hakifanyiki kwa hali ya kawaida, hakifanyiki kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesoma hapa ni mke wangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa anti yangu.
Eh?
Ni mtoto wa anti. Jirani wa kwanza. Kila nikiamka namuona tu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka naonana na wengi, lakini kila nikiwaona tu namkumbuka yeye tu nyumbani. Nataka kurudi nyumbani. Sichelewi kwenye mabao wala kwenye puli, ila nikitoka tu kazini nataka niende nyumbani. Siendi video, siendi popote, yeye ndo video yangu, yeye ndo Manchester, yeye ndo Arsenal. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya yote singeyajua kama si yule baba yuko pale nyuma alinifunza. Amen.
Amina.
Yale mafunzo Tumepitia kupitia yule mtumishi wa Mungu, wacha tu. Amen. Hakika Yesu yuko hapa. Amen. Kwa sababu yote yanafunga upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi ni mwimbaji. Tulikuwa hapa, tulikuwa tunaimba.
Ndio.
Napata mke pia naye anaimba.
Ndio.
Sasa kubwa sana. Simu niruhusu mimi nitanena kidogo, yeye asalimie alafu aimbe kidogo. Nilisikia dada Magia amesema nusu. Sasa kama kuna wimbo nusu wacha aimbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu mtoto wa auntie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Agnes Machocho, lakini tangu nimeolewa naitwa Agnes Mwamburi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alichukua jina langu lile lingine akaliweka kando, akanipa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Kristo Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu tangu nikiwa kijana mpaka nimeolewa, mpaka uzeeni na hata kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda sana Yesu kwa sababu amenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio yeye singekuwa hapa leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kuolewa kwangu ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikudhania kama nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sikudhania kama nitakutana na mtoto wenu Mwamburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pastor, nakushukuru sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu amenilelea mume katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisingekutana na mwanaume ambaye ameokoka, singesimama kwa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kila mtu ana ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ujana wangu na nikafikia kuolewa. Pengine kuna tabia nilikuwa nazo hazikuwa zinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuokoka, Bwana Yesu asifiwe, lakini kuna mienendo ya ujana ya kijanja kijanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini tangu nimekutana naye akanionyesha njia ambayo mchungaji alimfunza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amina.
Shukrani zote ninamrudishia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tusimame kidogo tuimbe tu chorus mbili alafu ni basi. Bwana Yesu asifiwe. Uimbe kana kwamba hutaimba tena.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uimbe kana kwamba utaimba tena.
Utaimba.
Bwana Yesu asifiwe. Hujui baadaye itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaijua baadaye kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaifika hiyo baadaye kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua mikono, semeni Bwana.
Inua mikono, semeni
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Kwa dakika moja mwambie Yesu ni asante. Mwambie tu Yesu ni asante. Kwa dakika moja mwambie Yesu ni asante. Ni kwa ajili ya mwezi mpya ametupa, ni kwa ajili ya neema ambayo ametupa, ni kwa ajili ya wokovu ambayo ametupa. Fungua kinywa chako tu mwambie Yesu ninakushukuru. Wokovu huu ni wa thamani sana. Ile gharama umelipa mimi singeweza lipa. Yale ambayo umefanya Yesu mimi singeweza kufanya. Kuwa hapa leo si kwa kustahili, ni neema yake. Tumwambie tu ni asante. Oh Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Umechukua adhabu yetu, umechukua yale ambayo tulistahili kupitia, mateso, kutukanwa, kuachiliwa mbali, kutopendwa. Yesu, yote ulikubali, ijapo wewe hukustahili hayo, haukuwa na kosa, uliyavaa makosa yetu ili sisi tuwe na nafasi. Mchana wa leo tuko hapa, sio kwamba tunafaa, sio kwamba tunastahili Mwokozi, bali ni kwa ajili ya yale Yesu umefanya. Sema nasi tena Bwana, sema na watu wako tena Yesu, na wacha tusikie tena kutoka kwako. Ni nini leo nataka tufanye? Maana umesema kwa neno hili ndipo kunako uzima. Tupe tena uzima, hatujafika bado, twataka tubadilishwe, twataka tufananishwe, ili tuchukue mfano wako. Utakaporudi Bwana, utukute tukiwa tayari. Tunakuomba usituache, tunakuomba usitupungukie, na tusienende kwa akili zetu. Si mchana wa leo Bwana wetu, udhihirike kwa uweza wako. Nami niko hapa ni chombo, sina chochote cha kuwasaidia watu hawa, ila kile ambacho umenipa Bwana, wacho kakiruhusu kikasaidie mtu, kikainue mtu kwa utukufu wa jina lako. Asante ni kwa ajili ya kila mmoja. Bwana, umekuwa mwema na mwaminifu. Pasipo wewe hatungekuwa vyovyote vile. Umekuwa mwaminifu. Asante kwa waimbaji, asante kwa watumishi wako na kila mmoja aliye hapa, mtende sawasawa na uhitaji wake, katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Waimbaji asanteni, kila mmoja asante. Mtumishi wa Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni neema ya ajabu hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ibada yote tangia nilipoingia ni mahubiri ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia hizo nyimbo, shuhuda zote zimetosha mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza wapendwa, lile neno ambalo Mungu ameliachilia ni kwa ajili ya maisha yako. Sio lazima mpaka mtu asimame kwa kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimejifunza na ni kitu ambacho nimekielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukienda kanisani ama tukiwa na ushirika na tunachukulia ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesikia na tumependa yale ambayo tumeyasikia na tumeona ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo mwanadamu akiwa na wanadamu wenzake huwa ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Especially ikiwa ni watu ambao wanaelewana. Haleluya. Hata naye mbuzi akiwa na mbuzi wenzake huwa ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema watu waliofanana wakiwa pamoja huwa wana raha. Haleluya. Lakini katika kukusanyika kwetu kuna mamlaka na kuna kitu kingine ambacho ni cha ajabu zaidi ya kukusanyika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokusanyika na kuelewa malengo ya Mungu anayokusudia katika kukusanyika kwetu, huwa kuna mambo makubwa yanaweza tendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Mathayo 18 pale 18 kwenda hivi anasema ya kwamba mtakapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi niko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na kana kwamba hiyo haitoshi, amesema lolote mtakalolifunga duniani nalifunga mbinguni, lolote mtakalolifungua duniani nalifungua mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikizidi sana kuyatafakari maneno haya yalinifanya nijiwe na ufahamu na jambo nikaliomba kwa Bwana. Haleluya. Ya kwamba popote nitakapokuwa kwenye uwepo wa Mungu nisiende bure na nisitoke bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikakataa.
Au kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikajifunza kitu tena, nikaendelea kutafakari hili jambo ya kwamba wakati tunavipiga vita vya kiroho, adui huwa wanaenda kwenye madhabahu yao na kwenye uwepo wa nguvu zao ili kutushinda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi huwa ni mpaka anashughulikia kila kitu kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iko kwenye kukusanyika mahali ambako huwa unakusanyika kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikatambua na nikasema, kila mara ninapoenda kwenye uwepo wa Mungu, hapo ndipo navipiga vita vyangu, hapa ndipo nitashinda vita vyangu. Sitakaa kimya na ninyamaze, nitanena na nitamuita Mungu, maana yeye yupo pamoja na sisi. Amen. Hivyo umekuja hapa, uko na mambo, uko na hali, una raha, ilete hiyo raha katika ukusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na vita, vita vinapiganwa hapa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na maana aliposema wawili watatu wanapokusanyika niko pamoja nao. Haleluya. Kwa hivyo tunapokuwa hapa tukusudie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoelewa, natakapojua, natakapokuwa na imani, kama vile nimesikia somo la asubuhi limefunzwa, basi tutajua hili kusanyiko sio bure. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunaweza kaa na furaha na amani sisi hivi wanadamu, Bwana Yesu asifiwe, si zaidi Mungu akiwa pamoja na sisi. Amen. Amen. Umekuja ukiwa dhaifu, ni hapa utake nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja ukiwa mnyonge, ni hapa utiwe nguvu, shikwe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekuja ukiwa na majeraha, ni hapa ndipo utauguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupapende mahali hapa na tupaheshimu kwa utukufu wa Mungu. Mnapokusanyika katika mikusanyiko ya wamama, vijana, acha isiwe kawaida wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wow, ninamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru vile mtumishi wa Mungu na baba ameongea hapa, ni kweli kabisa. Tena ni classmates. Ni schoolmates. Hamisi High School ndio nimesoma pia mimi nikamalizia huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa nikiwa nimebondeka na kuvunjika moyo sana, lakini upendo yule mtumishi alinionyesha, ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Amen. Amen. Ulinisaidia tena nikawa na tumaini na nikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nakuja kwake mahali hapa siku hizo za nyuma, nilikuwa napitia changamoto sana. Nakumbuka nikiwa nimekuja kwake hapa, nilikuwa hata baba mzazi ameniambia ondoka kwangu kwa sababu nimekataa kufuata. Yeye ni mchungaji mtumishi, lakini katika utumishi wake ikawa sikuwa napendezewa na ibada ambazo zinafanyika. Na kwa kuwa nilikuwa nimeamua kumtafuta Mungu katika ujana wangu, basi nikamweleza ukweli na nikamweleza tu kwa utulivu kwamba nataka nibadilishe ushirika, lakini haikuwa vizuri kwake. Kwa hivyo akaamua, ananiambia kama hutaambatana na mimi wewe utaondoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kipindi nilikuja kwa mtumishi wa Mungu. Sasa nikawa niko huru, nilienda kuishi kwa rafiki yangu, tulikuwa college, so nikaanza kuja katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Alinipokea vizuri mpaka leo. Siku zote humwambia mke wangu ya kwamba yule mtumishi kwa Bombolulu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba. Haleluya. Alinionyesha upendo wa baba ambao nilikuwa nimekosa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na akanibeba vizuri. Anaposema ananipenda, hata mimi najua ananipenda. Amen. Na mtumishi, sikukwambia, lakini ile siku nikikupigia simu ndio niambie mwanangu njoo, nilikuwa kwa maombi na mchana wake, nikaona ukiniambia njoo, nimekutamani sana. Amen. Sasa nikatoka nikasema wacha nitampigia simu huyo mtumishi, ni confirm. Sitamwambia, Lakini akiniambia kile ambacho nimekiona kwa hii ndoto, basi nitajua ni Mungu ametimiza. So nilipompigia simu, hata sikuwa nimeongea maneno mengi, akaniambia tayari. Na nikacheka nikasema asante Mungu, lazima nifike huko. Si rahisi. Sio rahisi hata kwamba kwa muda wote ambao hatujaonana. Kuna wakati nilikuja nikamkuta mama peke yake na wale mlikuwa hapa tulionana tena. Kwa wakati huo wote nije tu kwa muda mrefu hatujaonana tena, nipe nafasi niweze kunena na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ananionyesha upendo ambao unakuwa mfano kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mimi namshukuru Mungu sana. Nitanena nanyi kwa machache yale Mungu ameweka moyoni mwangu, na naamini tutasaidika kama Bwana alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni mbegu, huenda leo isiwe msimu wako, lakini ukihifadhi kwa wakati wake itamea na itazaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mbegu zote zinamea msimu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huenda ukalisikia hili neno ukaona wewe si wa halifai kwa wakati huu, lakini nakwambia liweke. Kama halitakusaidia wewe, utaweza kumpa mtu mwingine naye asaidike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yohana 15, Yohana Mtakatifu 15. Tutanguliza hiyo maandiko alafu tena nitaingia katika jambo ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu. Yohana 15 mstari wa 4 na wa 5. Tusomee huo hilo neno.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 4 inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Amen. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokuwa ndani ya mzabibu,
lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nitakuomba usome, alafu sote tutarudia tukiri hilo neno na Mungu atakuwa ametubariki. Amen.
Amina.
Amen. Sisi tuko wamoja. Amen. Amen. Sawa basi, dada atasoma alafu sisi sote tutarudia. Amen. Soma.
Yohana 15 mstari wa 4 inasema, kaeni ndani yangu
Tuseme kwa pamoja, ndani yangu nami ndani yenu.
nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tunapoendelea na hili neno, tafadhali tafakari hilo andiko. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi natutamani sana siku zote na wakati wote na katika mambo yote kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Na tumtafute yeye maadamu anapatikana, na yeye ni mwaminifu, atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Maana pasipo yeye hatuwezi kufanya neno. Amen. Kama wanadamu tuna mengi tunataka kufanya. Haleluya. Tumeitwa katika wokovu mkuu na katika ahadi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata katika hizo amekwisha tuhakikishia kwamba hatuwezi kufanya neno lolote pasipo yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Basi kuna neno gani wewe mchana wa leo ambalo unaliweza na unaona unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa ni jambo jema amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unahisi udhaifu, yupo kukuwezesha ufanye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umelemewa, yeye yupo, ndiye mzabibu, haujitegemei, unamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari huo ujumbe umebeba maana nyingi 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tawi ni sehemu tu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kukaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamtegemea Yesu sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Haleluya. Ni kweli nimemuona, isingekuwa yeye mimi singekuwa mzima siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mimi nimetoka hapa na ndio leo nisimame hapa, kwa ghafla nilipigwa na kitu inaitwa asma. Bwana Yesu asifiwe. Ilinipeleka vibaya na nilikuwa nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kupumua pumzi ya mwisho nilipumua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata katika hilo Bwana alikuwa mwaminifu kunishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo mimi nalikufa, sasa namuishia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo sijafika, lakini nataka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ijapo kwa nje nitachakaa, lakini utu wangu wa ndani naomba ufanywe upya ili nivishinde vita. Bwana Yesu asifiwe. Yale siyajui leo anijulishe, kesho niyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Yale sijaona nifungue macho niyaone. Bwana Yesu asifiwe. Yale sijasikia nipe sikio nisikie ili niuone uzima. Haleluya.
Hallelujah.
Kujiliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla sijaendelea sana, mtumishi wa Mungu baba, itabidi uanze kutayarisha translator hapa. Sasa sababu naona kuna neema ya kizungu inazunguka zunguka hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Leo acha tu tuende hivi, lakini siku ingine wacha hiyo neema iendelee kufanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba sio sisi tulimpenda, lakini yeye ndiye alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
The word says that we are not the ones who loved him, but he is the one who loved us.
Kama nataka niende kizungu hubiri Kiswahili, ama vitu vyote ni sawa. Oh, anasaidia wale ambao hiyo furaha iko mahali hapa huwa inanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumeelewana na tumepatana ndugu yangu, tuende na hizo neema hizo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tanena pale Bwana ataniwezesha, naye atakuwa na translate. Nikiongea Kizungu atatranslate Kiswahili.
Amen.
Nikiongea Kiswahili atatranslate Kizungu. Amen.
Amen.
Tumepatana na imekubalika.
Amen.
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 Hallelujah. The word of today is about God's visitation.
Neno la leo ni kuhusu kujiliwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And we see the first visitation in the book of Genesis.
Na tunaona kujiliwa kwa kwanza katika kitabu cha Mwanzo.
Praise the Lord.
Amen.
Since the day that the Lord created a human being,
Kuanzia pale Mungu alipomuumba mwanadamu,
He created them so that he can have companion with them.
alimuumba ili kwamba akawe na ushirika naye.
And we see it in Genesis chapter 3, verse 8 and 9.
Na tunaiona katika Mwanzo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 9.
More to taking authority of all the creation,
Na zaidi katika kuchukua uongozi wa uumbaji,
having dominion.
kuwa na ushirika, kuwa na utawala,
He shows us in Genesis chapter 3
alituchagua katika Genesis chapter 3.
that more to That, he wanted companion with human beings.
Na zaidi ya hiyo alitaka ushirika na mwanadamu.
And we don't see this
Na tunaiona hii,
until when Adam had disobeyed God.
hatuioni hii mpaka wakati Adamu alipo muasi Mungu.
And then God came visiting them.
Na Mungu alikuja kuwatembelea.
The Bible says he came.
Biblia inasema alikuja,
He was searching for them.
alikuwa anawatafuta.
And the Bible shows us it was as if there was a special point or place where they usually met.
Na Mungu anatuambia kwamba Biblia inasema kwamba ilikuwa ni mahali patakatifu, mahali palipoteuliwa walipokutana.
And when he reached there, he found them not.
Na alipofika pale aliwapata wapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
And then he began calling them.
Na akaanza kuwaita,
Adam,
Adam, uko wapi?
where are you? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Adam, where are you?
Adam, uko wapi?
Because where I left you, you are not there.
Maana nilipokuacha sipo ulipo.
Because where I wanted you to be, you are not there.
Maana nilipotaka uwe sipo ulipo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because where I enjoyed having time with you, you are not there.
Maana nilipofurahia kuwa na wakati na wewe sipo ulipo.
Because the things I promised you, I've done with them, but you're not there.
Maana mambo niliyokuahidia nimeona hauko pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So God shows us how we desperately need companion with a man.
Mungu akatuonyesha vile tunavyohitaji ushirika wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akatuonyesha vile alitamani sana kuwa na ushirika na mwanadamu.
Mungu akatuonyesha, and God showed us how we needed us to be in compassion with him.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
So God shows us love.
Na Mungu akatuonyesha upendo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
People of God, we are saved.
Watu wa Mungu tumeokolewa.
We are redeemed.
Tumejengwa upya.
We have been given the kingdom of God.
Tumepewa ufalme wa Mungu
And we have been taken into the kingdom of God.
na tumepelekwa katika ufalme wa Mungu.
And we are sons and daughters of the kingdom of God.
Na sisi ni wana na wadada katika ufalme wa Mungu.
But still God works in the same principle.
Na pia Mungu anafanya kazi katika kanuni zile zile.
That there is a place He wants us to be.
Na kwamba kuna mahali anapotaka sisi tuwe.
That there is a place where He enjoys being with us.
Kama ni mahali anapopenda sana kufurahia akiwa nasi.
More than enjoying our salvation,
Kuliko vile tunavyofurahia wokovu wetu.
He desires to have a personal relationship with us.
Anapenda sana kuwa na ushirika moja kwa moja nasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this love of God
Na huu upendo wa Mungu
that searches for us
ambao unatutafuta
so that we can have companion with Him
ili tuwe na ushirika naye
is so big. Is so big.
ni mkubwa sana.
Is so strong
Ni wa nguvu sana.
that He doesn't care where you are.
Maana ajali ulipo,
He doesn't care how you are.
ajali vile ulivyo,
But He desires to take you from somewhere to companion.
anatamani kukutoa mahali na kukupeleka pengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When God was searching and calling for Adam,
Wakati Mungu alikuwa anamtafuta Adamu na kumuita, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord, it because of something he wanted that was not there.
ni kwa sababu kuna kitu alikihitaji lakini hakikuwa pale.
And since that thing was destroyed in the first place,
Na kwa maana hicho kitu kiliharibiwa kwa wakati ule,
he didn't lose what he had planned for human beings.
hakuacha kile alichokipanga ni kwa ajili ya mwanadamu.
So he continues to search for man.
Anaendelea kumtafuta mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why we are here.
Na ndiyo maana tulipo hapa.
That's why you are here.
Ndiyo maana tuko hapa.
So God, yes, He knows your past.
Maana Mungu anajua mapito Past.
Amen.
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 He knows it well.
Anaijua vyema.
He knows it well.
Anaijua vyema.
Yes, He loves you.
Yes, anakupenda.
But He doesn't want you to
lakini hataki ukae katika zama zako, maana hizo zama zako hazitakuwezesha
because that past will not allow him to have companion with you.
kuwa na ushirika na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
More to coming to church.
Kuja kanisani,
More than coming to church, he desires to be in relationship with you.
zaidi ya kuja kanisani, anataka kuwa na ushirika na wewe.
He desires you to know him personally.
Anataka umjue moja kwa moja binafsi.
Binafsi. Amen. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So he went searching for Adam.
Ndio maana akaenda akimtafuta Adamu,
He searches until today.
akamtafuta, akatafuta na sisi leo,
He searched for us.
anatutafuta na sisi leo,
He saved us.
anatutuma leo.
He saved us.
Alituokoa, akatukomboa
He redeemed us so that we can be in one place
ili tuwe katika sehemu moja
where we will have companion with him.
ambapo tuko na ushirika na yeye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this place is somewhere good.
Na mahali hapa ni mahali pazuri,
And this place is a place where we are forgiven.
na mahali hapa ni mahali tuliposamehewa.
We are not condemned.
Hatukulaaniwa, hatukulaaniwa,
We are not cursed. But we are renewed.
lakini tumefanywa upya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that we can have companion with him.
Ili tuwe na ushirika na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm speaking to people who have been redeemed.
Naongea na watu ambao wamekombolewa.
I speak to people who have been saved.
Naongea na watu ambao wameokolewa,
They have enjoyed the benefit of being saved.
ambao wamefurahikia faida ya wokovu.
And I've come to tell you,
Nimekuja kukwambia
God is not done with you.
Mungu hajamalizana na wewe.
God is not done with me.
Mungu hajamalizana na mimi.
More to what we have seen, zaidi ya kile ambacho tumeona,
Beyond what we have seen, more to what, zaidi ya kile tumeona,
more to what we have seen, God desires to be with us,
Mungu anatamani kuwa nasi,
to take us to another level,
atupeleke kiwango kingine, kiwango kingine, kiwango kingine na kiwango kingine mpaka tukamuone.
to another level, to another level, and to another level, until we see him. Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. There is a man in John 5,
Kuna mtu katika Yohana mlango wa 5
verse 2 to 9.
mstari wa 2 mpaka wa 9.
Tusomee hapo and then tuendelee.
Read for us in that verse and then we go and move on.
Kitabu ni Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 2 inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Amen.
Mstari wa 3.
Amen.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yateremke. Mstari wa 4.
Amen.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa ameupata. Mstari wa 5.
Amen.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mstari wa 6.
Amen.
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Amen.
Mstari wa 7. Ule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8.
Amen.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9.
Amen.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
So John 5:2 to 9
Kwa hivyo Yohana mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 9 inazungumzia mtu mmoja
talks of a man who was not well.
ambaye alikuwa mgonjwa.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Talks of a man who was in a place
Inaongea mtu mmoja ambaye alikuwa mahali
where he was near to his To his answer,
ambapo alikuwa karibu na jibu lake na karibu na suluhisho lake.
to his solution. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumpigie makofi translator wetu.
Amen. Amen.
Jamani, sio rahisi.
Amen.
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 Na msianze kusema oh, ulikuwa unaona kizungu ni sio rahisi. Amen. Na kama sio rahisi, kama unataka ujue sema mimi nijaribu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie makofi tena na Mungu amshukuru mshukuru.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this nameless man
Huyu mtu ambaye jina lake hatulijui alikuwa mahali katika Yerusalemu, katika Yerusalemu
was in a place in Jerusalem. In Jerusalem, a place where God chose.
ambapo Mungu alipachagua,
Praise the Lord. And more to that,
na zaidi ya hiyo alikuwa mgonjwa,
he was sick. So he was placed
so aliwekwa
into a place where he could access his healing.
mahali
Angepokea uponyaji wake.
angepokea uponyaji wake.
Praise the Lord.
Amen.
And in that place, he was not alone.
Na mahali hapo hakuwa peke yake.
Praise the Lord.
Amen.
There were many like him.
Kulikuwa wengine kama yeye,
The same way here,
kama vile tu hapa tuko wengi ambao tuko wagonjwa, ambao ni wagonjwa na tuko na hitaji
we are many who are sick, who we are sick, and we are in need of God's intervention
la Mungu kututembelea maishani mwetu.
in our life. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are here because we have heard the good news.
Tuko hapa kwa sababu tumesikia habari njema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And we want the good news to be ours, and us to be in the good news,
Na tunataka hizo habari njema ziwe zetu, nasi tuwe katika hizo habari njema,
and us to carry the good news, and us to testify of the good news.
nasi tuzibebe hizo habari njema, nasi tushuhudie hizo habari njema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is our desire.
Na hiyo ndio tamanio letu, hilo ndilo hitaji letu,
That is our need. And that's what the sick people look for.
na hiyo ndio ambao watu wagonjwa wanatafuta, wanatafuta uponyaji.
They look for healing. The same way we are in need,
Na kama vile sisi pia tunahitaji, kama vile tuko wagonjwa.
then we are sick. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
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 And this man was there for 38 good years.
Na huyu mtu alikuwa pale kwa miaka 38,
And Jesus came for him.
na Yesu akaja kwake.
Jesus came for him.
Yesu akaja kwake.
Jesus came for us.
Yesu alikuja kwetu mahali tulikuwa tumevunjika,
In a place where we are broken, where we are burdened.
mahali tulikuwa tumebebeshwa, na amekuja
And he has come so that he can speak healing to us.
ili atamke uponyaji kwetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But like this man,
Na huyu mtu, kama vile huyu mtu,
there are people who are in church
kuna watu pia wako kanisani
near that well,
wako karibu na kupona kwao,
karibu na kile kisima
karibu near to that well,
ambako malaika huja
and where the angel comes and troubles the waters for them to get healed.
na kuyatibua maji ili wapate kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And each time when God comes,
Na wakati ambapo Mungu anakuja,
like this same man,
na kama vile huyu mtu,
there are excuses.
kuna pia visababu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That I cannot do this.
Kwamba mimi siwezi kufanya hivi, mimi siwezi kufanya hili.
I cannot do this. There are people who are better than I.
Kuna watu ambao wako zaidi yangu, kuna watu ambao wanaweza kufanya, lakini mimi siwezi.
There are people who can do it. But me, I cannot. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When he comes, we say,
Anapokuja
those stuffs, hivyo vitu,
tunasema those things, those stuff, hizo vitu,
those stuffs ni za watu wengine.
they are for others.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know
Unajua
there are people who are in church who are saved?
kuna watu wako kanisani wameokoka,
They are in Jerusalem, but they are not even just around Jerusalem.
wako Yerusalemu, Na kwamba wako tu,
They are not just around Jerusalem.
hawako tu katika tu karibu na Yerusalemu,
They are in a place where God has chosen,
wako mahali ambapo Mungu alipachagua,
where they can access what they want,
ambapo wanaweza kupata wanachohitaji,
where they can access their solutions.
wanaweza kupata suluhisho lao.
But there are things zimewazuia.
Lakini kuna vitu hiding them.
Praise the Lord.
Amen.
There are things that won't allow them,
Kuna vitu ambavyo vinawazuia,
they cannot access it.
ambapo hawawezi kufikia.
Praise the Lord.
Amen.
Beloved, beloved, you can be in church, a good place like this place, where God is mighty,
Wapendwa, unaweza kuwa kanisani mahali pazuri kama hapa ambapo Mungu una uwezo wake, ambapo kuna upendo, ambapo kuna amani,
where there is love, where there is peace, where you can be healed, where you can be blessed, where you can be changed.
ambapo unaweza kupona, ambapo unaweza kubarikiwa, ambapo unaweza kubadilishwa.
But if you don't accept,
Lakini
if you don't accept
usipokubali Yesu kufanya hivyo, haitakuwa kwako.
Christ to do that, it will not work. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can be in a good place like this, where God comes, where the Spirit of God moves.
Unaweza kuwa mahali pazuri kama hapa ambapo Mungu huja, ambapo Mungu hutembea.
And I told you, the presence of the Lord does not come in vain.
Nilikwambia uwepo wa Mungu hauji bure.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But because of that feeling of normal, that spirit of being normal,
Kwa sababu ya kule kuwa ukawaida,
taking things just normally,
kuchukulia vitu kawaida tu,
we have failed to access what God wants us to access.
tumekosa kufikia kile Mungu anataka tupokee.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Being in a well,
Kuwa katika kisima, ndani ya kisima,
inside it does not necessarily that it will mean that it will quench your thirst.
haimaanishi ya kwamba utawezeshwa kiu chako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa ndani ya kisima, hata ukawekwa ndani ya maji,
Kuwa ndani ya kisima, being in the well, being inside the well,
hata ukawekwa ndani ya maji,
even if you are put inside the water,
lakini kama hutataka kunywa maji,
but if you don't want to take that water, you can die of thirst.
unaweza kufa kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why I've come today.
Ndio maana nimekuja leo na Yesu anasema
And Jesus is saying, I visit this church.
nimekuja kutembelea kanisa, nimetembelea watu wangu, lakini wakati mwingine, hakuna wakati mwingine
I visit my people. But sometimes, many times, they don't know that I've come.
hawajui kwamba nimekuja,
Because they are just normal.
because wako katika ukawaida,
Because they take things in vain.
maana wanachukulia vitu kawaida urahisi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If we don't allow him
Wakati tusipomruhusu Yesu afanye anachotaka kufanya,
to do what he desires, then being in a good church,
kuwa katika kanisa zuri,
hearing the true gospel,
kuwa katika injili ya kweli, haitatubadilisha mpaka tuamue kumruhusu Yesu mioyoni mwetu, kumruhusu Yesu katika familia zetu, kuruhusu Yesu katika kanisa letu.
won't change our lives unless we decide to allow him in our hearts, to allow him in our families, to allow him in our church. Then his spirit will move.
Ndio maana tutaona vitu zikitembea.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatever we have faith in
Na kitu chochote tunachokuwa na imani kwacho kitafanyika, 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 kitafanyika.
will work, will work, will work, will work. Tell your neighbor, tell your neighbor, we must have faith.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, lazima tuwe na imani, lazima tuwe na imani,
But again, we must allow, we must allow the man of faith to take charge.
ni lazima turuhusu, ni lazima turuhusu mtu wa imani achukue hatua, achukue uongozi.
To take charge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni lazima tuwe nayo.
We must have faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni lazima tumruhusu
And in the must we allow the God of faith to take charge.
Bwana wa imani achukue nafasi na awe kiongozi.
To take the charge.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu if we fail to recognize he is the man of faith and he is the miracle worker and he is the source of everything, then what we have faith in
Because tukianguka kukuelewa, tukikosa kuelewa kwamba ndiye Bwana wa imani, ya kwamba ndiye mtenda miujiza, ya kwamba ndiye mwanzo wa yote. Kwa hivyo tunachokuwa na imani kwacho hakitafanyika, kwa sababu
won't work because we will not take it from him because he's not with us.
hatutaichukua kutoka kwake, kwa sababu ana hayuko ndani yetu.
Praise the Lord.
Amen.
So Jesus approached a man
Kwa hivyo Yesu akamwambia yule mtu
who was near his solution,
ambaye alikaribia suluhu yake,
but he knew not what he wanted.
lakini hakujua anachokitaka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because there somehow he was taught.
Kwa sababu kuna vile tulivyofunzwa
Now he had his own expectations of healing
na matarajio yake ya kuponywa
and obtaining his solution.
na kuchukua suluhu yake.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When we come to Jesus and we have faith in him, it is not us to decide how he will do his things.
Tunapokuja kwa Yesu na tunakuwa na imani ndani yake, sio sisi tena kuamua vile tutakavyofanya vitu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio sisi tutakao muamulia Yesu vile atakavyofanya kwetu.
Sio, you are not the one who are going to decide for Jesus the way he's going to do inside us.
Praise the Lord.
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 Bwana Yesu asifiwe.
We must allow him.
Ni lazima tumruhusu.
We must allow Jesus to do what he has planned and do what he wants.
Ni lazima tumruhusu Yesu afanye kile alichokipanga, afanye kile anachotaka.
Turn to your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Turn to your neighbor. Confidently turn to your neighbor and tell him, allow Jesus.
Geukia jirani yako na mwambie, mruhusu Yesu.
Allow Jesus to do the things you have faith in.
Mruhusu Yesu afanye vitu ambavyo uko na imani navyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This man knew
Huyu mtu alijua kuna uponyaji, lakini hakujua mtu wa uponyaji.
there is healing, but he didn't know the man of healing. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He was in a place of healing,
Alikuwa mahali pa uponyaji, lakini hakupona kwa sababu hakujua mtu wa uponyaji.
but he did not get healed because he knew not the man of healing. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Church, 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 Beroya, Beroya.
Kanisa, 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 Beroya, Beroya, ni lazima tumruhusu Yesu
We must allow Jesus to go beyond our expectations.
aende zaidi matarajio yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. There is somehow we have known him, but he can do more to that.
Kuna mahali tumemjua, lakini anaweza fanya zaidi ya hapo.
He can do more to that.
Anaweza fanya zaidi ya hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
He does not only heal.
Sio haponyi tu peke yake,
He does not only heal.
haponyi tu peke yake,
He does not only heal the sick, but he can raise the dead.
haponyi tu wagonjwa, na pia anaweza kufufua waliokufa.
But he can raise the dead.
Anaweza kufufua waliokufa.
So there are things
So kuna mambo mengi, kuna mambo ambayo
that we think when they are dead in this time, this time is the best.
tunafikiria kwamba wakati huu ndio yako sawa, wakati huu ndio yako sawa.
This time is the best. And when things take time, we start to faint.
Wakati anapochukua muda, tunaanza kufa moyo wa imani
That like our God will not do it.
kama Mungu hawezi kufanya,
Like this, maybe this will not happen.
kama vile huyu jamaa aliona itakuwa.
I've come to tell you, you are in the good church.
Nimekuja kukwambia uko mahali katika kanisa nzuri, uko mahali ambapo Mungu alipochagua, mahali kwa karibu na suluhu lako.
You are in a place where God has chosen you. Near to your solution. Take away your expectations and allow him to do his will.
Toa matarajio yako na uache Yesu afanye.
Allow him to do his will.
Mruhusu Yesu afanye.
Don't talk about your past.
Wacha kuongea zama zako.
And Jesus came to this man and he said, man, what do you want?
Yesu alipokuja kwa yule mtu na akamwambia mtu, unataka nini?
And this man
Lakini Yesu anasema enough of your stories.
enough of your stories. Pick up your mattress and go.
Chukua godoro lako.
I know what you want.
Najua unachohitaji.
Stop telling me about other things.
Wacha kuniambia mambo mengine.
I know what you have come Beroya to seek.
Ninajua unataka nini.
Open your hearts.
Fungua moyo wako.
Open your hearts.
Fungua moyo wako.
Expand your expectations.
Panua matarajio yako.
I can do more to what you think.
Na ufanye zaidi ya yale unayofikiria.
I can do more to what you know.
Na utafanya zaidi ya yale unayojua.
I can do more to what you have been taught.
Yesu anaweza kufanya zaidi ya yale umefunzwa.
I am a God.
Na yeye ni Mungu.
I am God who seeks you, not you seeking me.
Yeye ni Mungu ambaye anakutafuta kuliko vile unavyomtafuta.
I need you more than how you need me.
Ninakuhitaji zaidi ya vile unavyonihitaji.
You know, church, sometimes we can be in church and we reach a place we think God needs us more than how we need him.
Unajua kanisa, wakati mwingine unaweza kuwa katika kanisa na tufike mahali tunafikiria tunahitaji Mungu zaidi ya vile anavyotuhitaji.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I've come to tell you, and Jesus is telling you, I died on the cross so that I can have you, not you having me.
Nimekuja kukwambia na Yesu anakuambia nilikufa msalabani sababu niwe na wewe, si wewe uwe na mimi.
So allow me to do what I came to do in you.
So nipe nafasi. Najua nilichokuja kufanya ndani yako.
And you will not struggle.
Najua kwamba wewe usifikirie zama zako,
And you will not think about your past. Because when you allow me, I'll take your past away.
maana ukiniruhusu mimi Yesu nitachukua zama zako, nitaua zama zako.
I'll deal with your past. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Somebody say, I need Jesus.
Mtu sema nahitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, lakini nakuhitaji zaidi, unanihitaji zaidi, lakini unanihitaji zaidi.
I need you, Jesus. I need you, Jesus. But you need me more. But you need me more. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiasi Mungu anachotutamani
The way God desires us
ni zaidi ya vile tunavyomtamani.
is beyond the way we need him.
Praise the Lord.
Amen.
Because we cannot sacrifice the way he sacrificed.
Maana hatuwezi kujitolea anavyojitolea.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya.
We are not the one who sacrificed.
Sio sisi tunaojitolea, ndiye yeye anayejitolea kwetu.
He is the one who sacrificed to have us. He is the one who sacrificed to have us.
Ni yeye alijitolea kwetu ili atufanye sisi watu wake, ili atufanye sisi wanawake, ili atufanye sisi wake.
To make us his people. To make us his children. To make us his own. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because this is what he needed from the beginning.
Maana hiki ndicho nilichokihitaji tangia mwanzo, hicho ndicho nilichokitaka tangia mwanzo.
This is what he wanted from the beginning. So let us allow him
So wacha tukampe nafasi apate njia yake ndani yetu.
to have his way in our lives. Hallelujah.
Haleluya.
And I've come to tell you that Jesus did not call us alone.
Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu hakutuita sisi, aliita kila mtu,
He has called everyone. He has called the family.
aliita familia nzima.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. One place where I like to put more emphasis,
Mahali pamoja ambapo napenda kusisitizia
and I think God wants it that way,
na ambapo Mungu ameitaka hivyo,
when we are saved,
wakati tuliokolewa,
us,
wakati alituokoa,
it's not all about us,
si kwamba ni sisi tena,
but it's about our families
lakini ni kwa ajili ya familia zetu na wakati ya vizazi vingine.
and the whole generation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hana haja tu na mtu mmoja.
God doesn't need only one person.
Ana haja na wewe na familia na kizazi.
He needs me, you and your family, and your generation.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I thank God because the servant of God here emphasizes so much in building our families.
Namshukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu hapa aliendeleza sana kujenga familia zetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is the desire of God. That is the desire of God.
Na ndiyo tamanio la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That us and our families and through our families, our generation may know him.
Na kwamba sisi na familia zetu na kupitia familia zetu na vizazi vyetu wamjue Mungu, wamjue Mungu, wamjue Mungu.
May know him. May know him. Praise the Lord.
Amen.
So, man of God, God's people, we must know when God is seeking us, when God has come for us.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, watu wa Mungu, ni lazima tujue wakati Mungu anapotutafuta, wakati Mungu amekuja kwa ajili Yetu.
You see, the same way he went for Adam,
Si wakati kama vile alivyomsubiria Adamu,
the same way he went to this sick man,
kama vile alivyoenda kwa yule mtu mgonjwa,
through his Spirit he comes to us.
kupitia Roho Mtakatifu anakuja kwetu.
Through his Holy Spirit he comes to us.
Kwa Roho wake Mtakatifu anakuja kwetu.
Through his teachings he comes to us.
Kwa mafunzo yake anakuja kwetu.
But when we fail to hear,
Lakini wakati tunapokosa kusikia,
because of just being normal,
wakati tunapokuwa katika ukawaida, tunakosa kupokea alichokuja kufanya, alichotuletea.
we fail to receive what he has come to do and what he has brought for us. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Nowadays, in these times,
Nyakati hizi
is that the Holy Spirit may come upon you
Roho Mtakatifu anaweza kuja juu yako
and speak to you through his word
na aongee na wewe kupitia neno lake,
and through his voice.
kupitia sauti yake,
That he wants you to do something.
na anataka ufanye kitu.
You know, there is at times
Kuna wakati
God will speak to us and deal with us
Mungu ataongea na sisi
na kutushughulikia
na kutushughulikia
in a way we did not expect.
zaidi ya vile tulivyotarajia.
Praise the Lord.
Amen.
It is not all the time that God will take us through soft times.
Si wakati wote Mungu anatupeleka katika mahali tambarare.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes he'll come and take us through wilderness.
Wakati mwingine anatupitisha katika jangwa.
Sometimes he'll come and take us through tough times.
Wakati mwingine anatupitisha katika mambo magumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That we will need to have perseverance.
Na tunahitaji kuwa na uvumilivu.
And we see the apostle insisting
Na unaangalia mtume akisisitiza,
that even when we go through tough times,
hata tunapopitia mambo magumu ni lazima tumwamini Mungu.
we must trust the Lord. We must believe He's in work.
Ni lazima tuamini kwamba anafanya kazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because He does not only come to tell us about good things.
Kwa sababu haji kila wakati kutuambia mambo mazuri tu.
Sometimes He takes us through wilderness
Wakati mwingine tupitisha katika jangwa
so that we can learn more
ili tupate kufahamu zaidi na kupanua matarajio yetu.
and expand our expectations. And expand our expectations.
Na kupanua matarajio yetu.
You see, in the book of Luke
Ukiangalia katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44, Biblia inasema Yesu
19, 41 to 44, the Bible says Jesus cried when he approached Jerusalem.
alipokaribia Yerusalemu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus cried when he approached Jerusalem and said, "Oh Jerusalem,
Bwana Yesu alipokaribia Yerusalemu akasema, oh Yerusalemu,
you have missed your hour of visitation.
umekosa kutembelewa kwako, maana wakati unakuja
And a time will come where your enemies will camp around you
maadui zako watapiga kambi kando yako na watakuangamiza.
and destroy you." Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So you see, people of God, praise the Lord.
Sasa unaona watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
If we limit God in our living, our expectation,
Wakati tunapompimia Mungu katika maisha yetu,
in the things that we expect him to do,
katika vitu tunavyomtarajia kufanya,
but losing his relationship,
kwa kupoteza ule uhusiano wake,
then and enemies will come and camp around us.
maadui watakuja kupiga kambi kando yetu,
And an hour of appointment,
na wakati ule wa kutembelewa
they will destroy us.
watatuangamiza.
Being normal,
Kuwa katika kawaida, kuwa mshirika wa kawaida,
being a normal Christian, being a certified Christian,
kuwa mshirika aliyetosheka, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord, can cause you
itakusababishia
to miss the hour of visitation
kukosa wakati wako wa kutembelewa.
when the Spirit is leading you.
Wakati Roho anapokutembelea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Spirit of the Lord will may lead you to do something
Wakati Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya kitu katika kanisa, katika wokovu,
in the church, in this salvation, but you find it hard because you did not expect it.
lakini unaona ugumu, maana hukutarajia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And you say, this, I was not told about this.
Unasema, unaanza kusema tu kufunzwa kuhusu hili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus has come to tell us,
Yesu amekuja kutuambia
there is a now visitation.
kuna wakati wa kujiliwa kwako.
You know why Jesus cried for Jerusalem?
Unajua kwa nini Yesu alienda Yerusalemu?
Because Jerusalem was chosen.
Kwa sababu Yerusalemu ilikuwa imechaguliwa.
If there were people who were to know about the coming of Christ
Kama kuna watu walikuwa wajue kuja kwa Yesu na wakati wa kuokolewa ni watu wa Yerusalemu, lakini hawakujua
and salvation, were the people of Jerusalem. But they did not know because they were carried by the favors of Romans.
kwa sababu walibebwa na furaha za Roma.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And they became normal.
Na wakawa watu wa kawaida, walijua tu neno,
They just knew the word. They just knew what God wanted.
walijua tu kile Mungu alichotaka, lakini hawakushughulika kukifanya.
But they did not bother to do it. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But today,
Lakini leo Mungu anatuambia,
the Lord is telling us, the Lord is telling us, in the things that we have faith in,
katika mambo tuliyo na imani nayo, katika mambo tuliyo na imani nayo, ni lazima tumwamini yeye kufanya hayo, ayafanye hayo, ayafanye hayo, na tumpe nafasi ayafanye hayo, ayafanye hayo katika njia yake, katika njia yake.
in the things that we have faith in, we must trust Him to do them, to do them, to do them, and allow Him to do them, to do them in His own way, in His own way, because He's seeking us, because He's seeking us, and He comes to us, He comes to us, and He needs us, He needs us to have Him in our lives all the time, all the time, all the time.
Maana anatutafuta, maana anatutafuta, na anakuja kwetu, na huja kwetu, na anatuamini, anatuhitaji tukue naye katika maisha yetu wakati wote, wakati wote, wakati wote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
People of God, you may be here like Adam, like Adam.
Watu wa Mungu, unaweza kuwa hapa kama vile Adamu, kama vile Adamu.
You know that place.
Unajua mahali hapo, unajua hiyo kitu
You know that thing that God wanted you to do,
ambacho Mungu alitaka ukifanye,
that what God wanted you to do, but you have not done it.
ambacho Mungu alitaka ukifanye, lakini hujakifanya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It may be personal.
Inaweza kuwa ni kitu ambacho ni kibinafsi, inaweza kuwa ni kitu cha binafsi,
It may be personal. Maybe even the church does not know.
hata kanisa halijui, hata mtumishi hajui, lakini kuna vitu,
Maybe the pastor does not know. But there are things. There is a way you used to walk with God.
kuna vile ulivyotembea na Mungu,
There is a way you used to desire to fellowship.
kuna vile ulitamani kushiriki na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But now you are losing faith.
Lakini sasa unapoteza imani.
But now you are losing that thirst.
Sasa unaanza kupoteza hiyo kiu,
Because some things have come around you.
maana kuna vitu vimekuzunguka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because some people have started talking about your past.
Maana watu wengine wameanza kuongea zama zako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you have started facing some challenges.
Maana unaweza kuona mambo magumu,
And you feel like your past is catching up with you.
unaanza kusikia kwamba zama zako zinakuandama.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is saying, stay in that one place that we can meet.
Yesu anasema kukaa katika mahali pamoja, kukaa katika mahali pamoja
That we can meet. That we can meet
so, ili tuweze kukutana na kuwa na ushirika na yeye.
and have fellowship with you. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He's saying more to being near the well,
Anasema zaidi ya kuwa karibu na kisima,
more to being in church, more to receiving the gospel, the true gospel, the good teachings that you are being taught here.
zaidi ya kuwa kanisani, zaidi ya kupokea injili, injili ya kweli, injili ya kweli ambayo tunafunzwa hapa, unafaa kumpa nafasi akusaidie kufanya hayo.
You need to allow Him to help you to do them. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Don't take teachings from this place
Wacha kuchukulia mafunzo ya hapa
and start saying
na kuanza kusema ni ngumu,
they are hard. I cannot do them.
huwezi kufanya.
I think I'm starting to faint.
Na nasikia naanza kuzimia,
I think this church has becoming too much.
naanza kusikia kanisa inakuwa zaidi.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Allow Him.
Ruhusu Yesu, mruhusu.
Allow Him. You cannot Follow his teachings if you have not allowed him to lead his teachings.
Hawezi kupokea mafunzo yake wakati hujampa nafasi ya kuendeleza.
Because the teachings of the gospel are not the teachings of Pastor Ongoro.
Maana mafunzo yake ya imani ya Injili na mafunzo ya Pastor Ongoro
They are not the teachings of man.
si mafunzo ya mwanadamu,
That they are his teachings.
ni mafunzo ya Yesu.
You must allow him to take you through them, to teach you to follow them, to teach you to have that faith, and that faith in your house, and that faith in your children.
Ni lazima umpe nafasi akupitishe katika hayo, akufunze kuyafuata, akufunze kuwa na hiyo imani, hiyo imani ndani ya nyumba yako, hiyo imani ndani ya watoto wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watu wa Mungu,
People of God,
we need Christ.
tunamhitaji Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us not come in this place in vain.
Wacha tusije mahali hapa bure tu.
The pastor was talking to the youth
Pasta alipokuwa akisema na wanarika,
because the youth think they have time
maana wanarika hufikiria wana wakati
and they feel they are free,
na wanafikiria kwamba wako huru,
not knowing the same time that the old have,
pasi na kujua wakati walionao.
the old people have, not knowing that the time that the old people have,
Wasipokujua wakati ambao watu wao nao
that it is the same time they have.
ni wakati ambapo pia wanao.
The same clock that the old use, the same clock that the old people use
Saa ile ambayo watu wa zamani walitumia
is the same time, the same clock they are using.
ndiyo saa hiyo hiyo ambayo tu pia bado wanatumia.
As they see the old getting old,
Na wanaona wazee wanapoendelea kuwa na wazee, na wanaangalia wengine wanapozeeka.
they are also getting old. Praise the Lord.
Amen.
Kadri wanapoona wazee wanazeeka,
And the way they are seeing the old people getting old is the same way them also getting old.
ndivyo hata wao wanazeeka. Lakini wao wanaona wana muda.
But they see that they have time.
Lakini wao wanaona wana muda.
They see that they have a lot of time.
Wanadhani ule muda wazee walio nao,
Not knowing that time those people, old people have, not knowing the way all are getting old, are using out of time.
kule kuzeeka wazee wanakozeeka, wanatumia muda mwingine, ni muda ule ule.
It's the same time they use.
If you are seated to a youth, tell him the same time the old are using is the same time you are using.
Wakati unaotumia mwanarika ndio wakati mtu mzee atautumia.
Kama umeketi karibu na kijana, mwambie ule muda wazee wanatumia ndio muda hata wewe unatumia.
The same way,
Mwambie ile saa ya wazee ndio hiyo hiyo saa inayotumika kwako.
the same time used by God, the same time used by you.
Kwa hivyo usione una muda mrefu. Amen.
Amen.
Usione una muda mwingi.
You don't see that you have a lot of time.
Sikiza mafundisho na uyafuate, maana muda unayoyoma.
Listen to the teachings and follow them. Because time is wasting.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
May I have people who shout, Jesus is here.
Kuna watu ambao wanamtumainia Mungu hapa.
Let's say Jesus is here.
Kuna Yesu mahali hapa.
Let's say Jesus is here.
Sema Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here.
Sema Yesu yuko mahali hapa.
And he wants us to follow him.
Anataka tumfuate.
And he wants us to allow him to lead the way.
Anataka tumpe nafasi.
To lead the way.
Atuongoze katika njia. Atuongoze katika njia.
Ambia mwenzako to lead the way.
Atuongoze katika njia.
Ambia mwenzako allow Jesus to lead the way.
Ambie mwenzako Yesu amruhusu Yesu akuongoze katika njia.
Tell your neighbor, allow Jesus to lead your way.
Mwambie mwenzako Yesu akuruhusu katika njia.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us say, Jesus, give us the grace.
Hata tuseme Yesu atupe neema.
Give us the grace of allowing you
Yesu tupe neema ya kukupa nafasi
to lead our life,
kuongoza maisha yetu,
to lead our relationship with you,
kuongoza uhusiano wetu na wewe,
to lead our relationship with you.
kuongoza uhusiano wetu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Because when he leads the way,
Maana Yesu anapoongoza hiyo njia,
you will not be normal.
hautakuwa wa kawaida.
You will not take this gathering to be normal.
Hautachukua mahali hapa pa kawaida.
Hautabeba Ukristo ulio nao kawaida,
You won't take your Christianity as normal.
kwa sababu yeye si wa kawaida, na yeye si mtu wa kwenda kawaida.
Because he is not normal. And he doesn't go in normal.
Ni Mungu anatenda mambo makubwa.
He does great things.
Akili zake sio akili zetu,
His minds are not our minds.
lakini anaweza kutuongoza tukajua akili yake.
But he can lead us to know his mind.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aseme Yesu leo niongoze.
Someone say, Jesus guide me.
Leo niongoze.
Someone say, Jesus guide me.
Chukua nafasi wewe. Chukua nafasi wewe.
Take charge.
Ongoza njia yangu.
Lead me.
Ongoza njia yangu.
Lead my way.
Ongoza ibada yangu.
Lead my service.
Ongoza uhusiano wangu na wewe.
Lead my relationship with you.
Nisichukulie kawaida.
I may not take you normal.
Nisiwe mtu wa kawaida.
So that I do not be normal.
Nisizoee uwepo wako.
So that I may not get normal.
Nisilizoee neno lako.
I may not get used to you.
Nisizoee mafundisho yako.
I may not get used to you.
Nipe neema Yesu.
Give me that grace.
Nipe neema leo.
Give me that grace to follow you.
Nikufuate wewe. Nikufuate wewe.
To follow you.
Na uwe kiongozi wa imani yangu.
You be my leader of my faith.
Wa imani yangu.
Of my faith.
Wa imani yangu.
Of my faith.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I think
Nafikiria
nimefika mwisho.
I am on the termination.
Nitamruhusu sasa mtumishi wa Mungu aje.
I will allow the servant God to come.
Tumpigie makofi anapokuja.
Let's clap for him as he comes.
Tumpigie makofi mazuri.
Let's clap for him as he comes.
Tumpigie makofi mazuri.
Let's clap for him as he comes.
Amen. Piga makofi mazuri.
Some good claps.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Inua mikono semeni Bwana.
Inua mikono, sema ni Bwana.
Inua mikono yako sema ni Bwana.
Inua mikono, sema ni Bwana.
Inua mikono semeni